Mkapa, lakini mchezo kwako ulikuwa ni mchezo wa aina gani dhidi ya Azam FC?
Kwanza mimi niseme kitu kimoja, namshukuru mwingi wa rehma kwamba leo tumekuja na furaha na tunaondoka na furaha, kwa sababu ndo asili yetu wana mashabiki wa Simba Sports Club. Pira limepigwa. Yaani ile pira lenye mambo yote leo limepigwa kama kawaida, na wenyewe wameona sio pira mchongo, pira ushindani, pira limepigwa na tumeshinda magoli halali safi, watu wametoka wamefurahia. Hilo ni jambo la kushukuru Mungu, tumepata pointi 3 na goli zetu 2.
Kocha Simba jana alisema kwamba kuna wachezaji wa Simba, kuna wachezaji wapo ndani ya Simba hawafai kuchezea Simba. Hii imechangia kwa leo Sakho kuonyesha kiwango kikubwa kwa upande wako.
Kocha yeye anaangalia kutoka kwenye mazoezi mpaka siku ambazo kwenye mechi ambazo anazowapanga. Kwa hiyo yeye kama yeye amewaambia watu ambao na ukiona kocha anazungumza jambo kwenye klabu anawapa changamoto wachezaji, kwa sababu hamna mtu aliyemtaja kwamba fulani hafai. Kwa hiyo kila mtu anaingia anacheza kwa juhudi ili aonyeshe kwamba, kamuonyeshe kocha kwamba yeye anafaa. Kwa hiyo wachezaji wapo wazuri na Simba scout yao ilifanya vizuri, tuwape muda, na mimi naona kama yani ni hatari sana Simba ijayo inafurahisha.
Ni kama Azam alikuwa amepania mchezo katika mechi ya leo.
Azamu sisi ni watoto. Azamu ni watoto sana kwetu. Azamu ni watoto sana. Ila tu watu tu wale mashabiki wa upande wa pili ambao wanaota wakiwa macho wanajua kwamba Simba ni timu ndogo, Simba ni timu kubwa, inawakilisha nchi. Kwa hiyo Azamu yani wao wanajua kabisa kwamba wao lazima wakae katika dabi yoyote, na sio dabi, ni mechi tu za kawaida na Azamu lazima tuwafunge. Tukutane Mapinduzi.
Ndio. Alama 5 sasa zimebaki kutoka kwa mtu anaongoza ligi. Mnaamini mna nafasi ya kuweza kutetea ubingwa wenu msimu huu?
Mimi kama Spider wa Simba nasema, msimu huu wazee wa michongo kama watachukua ubingwa, mimi nahama Simba.
Unasemaje Spider?
Msimu huu wazee wa michongo na michongo yao kama watachukua ubingwa, mimi nahama Simba. Huu tunachukua tena.
Asante.